Yo, what's up 255 Bongo Tanzania, karibu tena kwenye channel yetu ya Elly Media ambako leo tunazo taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii, yani social networks ikiwemo Twitter, X, tunaweza kusema Instagram pamoja na YouTube na mitandao mingine ya kijamii ambayo inakuzidi kufanya vizuri katika dunia, yani inazidi kutrend. Hapana, ni kwamba session zilizopita tulikuwa na mtu mzima Harmonize, I mean tulikuwa na wengi walikuwa wanauliza ni Crown gani ambazo zinazidi media gani ambazo zinazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii pamoja na kutoa habari za hapa na pale, lakini wengi walikuwa wanataja Cloud Media, mwingine anataja WASAFI Media, pamoja na media mbalimbali, lakini kupitia leo katika channel yetu ya Elly Media leo tunazo taarifa ambazo mtu mzima Harmonize amekuja kuthibitisha kwamba ni japo sio thibitisha moja kwa moja kwamba amekuja kuwaweka wazi au tunasema kuweka bayana, kuachana tunasema ya kwa simple, yani tunasema kuweka wazi kwamba Crown Media amekuja kuachana Clouds Media pamoja na WASAFI Media kupitia media ya King Kiba, wengi wanamfahamu kama Harry Kiba, Kings Records, yani kwamba ni ameibuka kupitia Crown Media kule akisema kwamba amewachana Clouds pamoja na WASAFI Media, lakini wengi yeye Harmonize kasema kwamba ni media Crown Media ni media ambayo inafanya vizuri na imekuja kwa muonekano mpya tofauti na ambavyo wengi walifahamu, wengi tunafahamu kwamba au wengi kwa muonekano mpya ambao media tofauti ambayo mbalimbali ambazo zishakwisha kuanzishwa zilikuja na muonekano huu, lakini Crown imekuja na muonekano mpya ambao imekuja kuwafunika wote media nyingine zote za WASAFI na pamoja na Clouds ambazo zilikuwa zikifanya vizuri katika miaka ya nyuma, bado zinaendelea kufanya vizuri. Lakini Crown Harmonize, mtu mzima Harmonize amekuja ameibuka Crown na kuisema kwamba ni media ambayo imekuja kivingine, kwa maana kwamba inatoa taarifa ambazo zinazidi kueleweka na ina ubunifu hali ya juu, I mean teknolojia ya hali ya juu pamoja na ubunifu aina yake ambao umeipa chance au tunasema priority ya kipaumbele cha kuzidi, tuseme kuzidi kiwango cha WASAFI pamoja na Clouds Media ambazo zinazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii pamoja na kutoa taarifa za hapa na pale. Lakini ameongea hivyo kupitia Crown Media, mtu mzima Harmonize, ambako alikuwa ameongea na boss wa Crown ambaye alikuwa na mtu mzima King Kiba, ambao wengi walikaa mezani, japo wengi walifahamu kwamba hawaelewani, japo ni mtu ambaye amekaa mezani na kuelewana kuongea hapa na pale ili kutoa wamejadili mambo mengi kuhusu media ya Crown pamoja na biashara za hapa na pale, lakini kikubwa ni kwamba wameahidi kwamba wanaweza kutoa ngoma mpya ambaye itafanya vizuri katika mitandao ya kijamii akiwa na mtu mzima Harmonize na Alikiba, ngoma jipya ambayo tegemea mashabiki zao Harmonize na Alikiba wategemea ngoma mpya ambayo itafanya vizuri na kufunika ngoma ambazo zinazidi kutrend regardless za kwao au sio za kwao, ila ngoma hiyo itakuja kufunika ngoma zinazozidi kutrend. Lakini kwamba Harmonize kupitia taarifa yake yeye mwenyewe kasema kwamba WASAFI Media kwa kuanza kuongelea WASAFI Media ni media ambayo sio mbaya kwa wakati wake, ila tunavyosema bana, wanasema kwamba mchawi mpe sifa yake. Yeye kasema hivyo kwamba mchawi mpe sifa yake. Ni lazima Crown kama amekuja na kitu kipya ambacho kimekuja na muonekano mzuri sana zaidi ya mwenzako, lazima tumpe sifa bana. WASAFI mmefunikwa kabisa kama tunavyoona, ambako yeye mwenyewe anaamini kwamba yeye zamani alikuwa ni WASAFI na sasa hata yale ashatoka WASAFI, amesema hivyo. Lakini kuiongelea Clouds ni kwamba yeye Clouds au amewafunika hata nusu hajafikia Crown Media, ambako Maana CROWN ni media ambayo imekuja kivingine, maana ina watangazaji ambao wamezidi kufanya vizuri, wengi ambao tunawafahamu wanazidi kufanya vizuri na wengi wanakuwa wanatokea katika media tofauti ambazo zinazidi ambazo tunazifahamu kwa majina mbalimbali kwa kutrendi ni pamoja na umaarufu wa media hizo. Lakini kikubwa ni kwamba ni watu wengi walikuwa wanatoa comment zao kupitia mitandao ya kijamii kwamba mitandao ya kijamii kwamba Harmonize ametaka kuwaponda Wasafi tu kupitia njia hiyo. Lakini mwingine akasema umoja kwamba upo kwa Harmonize pamoja na Alikiba. Lakini mwingine akasema kwamba kusema hivyo sio kwamba utampita Diamond Platnumz, japo naona hapa hamna kushindanishwa kwa mtu na mtu, hapa tunaongelea media. Lakini mwingine akasema kwamba Harmonize umeatimba, lakini sijui ameatimba kwa namna gani bana, mimi nikuachie wewe. Lakini mwingine ametia comment zao kwamba ni kweli kabisa kuunga mkono CROWN Media ipo kivingine tofauti na media hizo za WASAFI Media pamoja na CLOUDS Media. Lakini mwingine akasema kwamba ni kweli kabisa Harmonize, mimi nathibitisha 99% hiyo moja na kuachia wewe Harmonize, ili kumalizia kwamba ni kwa aina gani CROWN Media iko tofauti na Crown mingine. Bana, Harmonize ameongea mengi, lakini tunazidi kukumbusha kwamba na wewe uendelee kutia comment zako kupitia channel yetu ya Elly Media, ambako tutasoma comment zako kwa muda wetu ambao tutazidi kusogezea taarifa mbalimbali katika session za mbalimbali ambazo zinazidi kuja na kufanya vizuri. Ninachokukumbusha ni kwamba session nyingi, na usisite ku subscribe, like, share pamoja na comment katika channel yetu ya Elly Media. Ninachokumbusha ndo hicho bana, lakini ulikuwa na mwanahabari wangu ya Post Data aliwata ni mdawa Mjuba, japo tunasema shout out sana kwa wanangu wote ambao wanazidi kufanya vizuri na wanatisha kutia like zao pamoja na kusubscribe channel, naamini video zetu ya au channel yetu ya Elly Media kutoka YouTube ya. Lakini pia watu mbalimbali ambao tunazidi kusupport na kucheki video zetu pamoja na kulike, share pamoja na kusubscribe channel yetu kutoka mikoani, kutoka 5 Kenya pamoja na Tanzania, tunawapata vizuri na tuna naahidi kuwaletea taarifa nyingine ambazo zinazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii bana. Sina la ziada, nachokumbusha bana ni kusahau kulike, share pamoja na comment katika channel yetu ya YouTube. Ndio hicho bana, na wewe uweze kutia comment zako kupitia channel yetu, tutakuja kusoma katika sessions zinazofuata. Sina la ziada na kutakia siku njema na sign out.